Nimeshapata cha kuongelea leo. Kwa hiyo katika mazingira ya kawaida na wanajiita day to day struggle, kuna mambo fulani hivi ambayo ni muhimu sana tunatakiwa tuyajue. Kitabu cha jinsi ya kuongeza umri wa kuishi kipo karibuni, nasema kipo mbioni kutoka, na kitabu hiki kitazungumzia mambo mengi sana ambayo yanahusiana na vitu vingi sana maishani. Vitu ambavyo vinahusiana na jinsi gani wenzetu wanaishi muda mrefu kuliko sisi. Nahisi mwanzoni mwa mwaka 2021 hiko ndo kitabu changu cha kwanza nitakichapisha. Kwa tutajifunza vitu vingi sana, tutaangalia kitu gani ambacho kinasababisha baadhi ya watu waishi maisha marefu, alafu kuna wengine kidogo maisha haya marefu hatuwezi kuyaishi. Hapa naongelea vitu vingi sana, yani vitu vingi sana, lakini kwa ujumla ni ile hali ya kuishi maisha marefu. Nitaita majina mengi mengi, nitabadilisha, lakini ni kuishi maisha marefu. Kwa Kiingereza tunaweza tukaita Fountain of Youth, kwamba Fountain of Youth hii ni kwa Kihispaniola kuna jina fulani wanaita le Brucius le Savarion, kitu kama hiko. Nimesahau kidogo ile jina la Kihispaniola, lakini ni Fountain of Youth. Ni myth ambayo ilitokea miaka hiyo ya nyuma kwamba kuna sehemu kuna kisima ambacho unaenda kunywa maji, yale maji yanakufanya wewe uishi maisha marefu kuliko watu wengine. Maana yake unaweza kuishi hata miaka 1000. Kuna baadhi ya uchawi fulani unatumika ili kuweza kufanikisha hiko kitu, kwamba unatakiwa ukamate nguva, umtoe chozi lake, ende hayo kwa maji anywe. Kingine inatakiwa kuwe na watu wawili, mtu wa kwanza na wa pili, wote wanakunywa hayo maji, lakini huyu mtu mmoja anakunywa kikombe ambacho hakina maji, alafu huyu mwingine anakunywa kikombe ambacho kina maji lakini hakina chozi la nguva. Huyu mtu mwingine anakunywa kikombe ambacho kina maji na tone la nguva. Kwa ile lisilokuwa na tone la tone, manake chozi, tone la chozi la nguva. Kwa hiyo ambaye anakunywa maji ambayo hayana tone la chozi la nguva, yeye anakufa pale pale. Anakufa pale pale, lakini wewe kama umekunywa tone la chozi la nguva, ndo unachukua maisha yake yule aliyekufa pamoja na maisha mengine yote. Kwa hiyo utakuwa unaishi tu. Unaishi tu. Sawa? Hakuna kitu kitakachokuua. Hiyo ni myth. Kwa hiyo haijulikani utaishi miaka mingapi au utaishi vipi. Hiko kitu hakijaelezwa, lakini utaishi miaka mingi sana, miaka hata 1000, 2000, maana yake centuries. Okay guys. Kwa hiyo sasa humu tunaangalia vitu vingi sana, sio kimoja. Tunaangalia vitu vingi, tunaangalia wenzetu jinsi gani wao wanaweza ukaishi maisha marefu kuliko sisi. Sawa? Katika hali ya kawaida kuishi maisha marefu hiyo ni haki yetu. Sawa jamani? Yaani kuishi maisha marefu hiyo ni haki yetu sisi. Tuna haki ya kuishi maisha marefu. Kwa sababu ukiangalia hata katika vitabu vya dini vingi tu vimeandika watu ambao wa miaka ya nyuma huko kina Adam, kina Ruth, kina nani walikuwa wanaishi zaidi ya miaka 900. Yaani maana yake zaidi ya miaka 500. Mtu anakaribia karne nzima anayekata. Kwa kadiri hizi siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, miaka inavyozidi kuja mbele, ikawa inajulikana kwamba ule uwezo wa mtu kuishi maisha hayo marefu ukawa unapungua kadiri siku zinavyozidi kwenda. Sawa. Kwa hiyo miaka ikawa inazidi kwenda, watu wakawa wanazidi kupunguza miaka, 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 mpaka ikafikia kipindi sasa tukawa tumegota kwenye miaka 100. Sawa, ikawa umri wetu mkubwa sana ni miaka 100. Yaani maana yake nini? Maana yake physical appearance, jinsi tulivyo mpaka miaka 70, 80. Lakini miaka mingi sana. Yaani mpaka miaka 70 mtu ndio ni mzee, lakini unao uwezo wa kuishi maisha marefu. Nadhani hiki kitu ushai kukiona kwamba wewe toka umezaliwa kuna labda mtaani kwenu, wewe umezaliwa upo mdogo, kuna mzee yani ni mzee. Alafu mpaka leo hii una watoto, ushakuwa mtu mzima. Watoto wanaenda hadi shule, yule mzee bado ni mzee. Ushanielewa eh? Kwamba kuna umri ukifika ndio unakuwa mzee, lakini baada ya pale unaendelea kuwa mzee tu constant. Lakini bado una afya yako nzuri, akili bado haijachangamana, uchanganyi mafaili. Sasa iko kitu ndio ambacho tunakihitaji binadamu katika miaka hii ya saizi. Na kitu ambacho kimepelekea mpaka tuwe hivi, inamaanisha kuna vitu vingi sana ambavyo vimepita hapa kati vilivyopelekea mpaka sisi tuweze kupoteza uwezo wa kuishi maisha marefu. Kwa hiyo mpaka miaka hii ya karibuni mtu akifikisha miaka 100 dunia nzima, yani huyo anajulikana kama super centurion. Yani hao centurion au centurion wanaitwa wao ndio wale watu ambao wanaishi miaka mingi, miaka mingi. Kwa hiyo mtu akifikisha miaka 100, miaka mingi. Kwa hiyo tutaangalia mfano wa Japan, maanake katika kitabu hiki nimetolea mfano sana sana Japan, kwamba wao wenzetu kidogo wapo vizuri, kwamba wana kwa mfano kama unaweza kwenda kwenye mji mmoja utakuta kuna watu zaidi ya milioni 1 wana umri wa zaidi ya miaka 90. Umeona? That's impressive kwa sababu sehemu nyingi za dunia kukuta watu ambao wana umri zaidi ya miaka 90 ni sehemu chache sana. Kwa hiyo hapo tutakuja kuangalia ni ya jinsi gani wenzetu wamepata hiyo siri. Na siri kubwa ni way of living. Hakuna siri nyingine, ni jinsi wao wanavyoishi. Kwa hiyo inabidi sisi tujue wao wanaishi vipi na wanawezaje kukaa muda mrefu hivyo wa miaka mingi, yani wanaishi miaka mingi bila kupata tatizo lolote. Miaka yote wanaishi wanavyopenda. Hiko ni kitu kizuri sana kwa sababu tukishajua kwa nini wa Japani wanaishi miaka hiyo, kwenye hiyo siri yetu ndo tutaweza kuja kuapply kwetu sisi. Na sio hivyo tu, na kuna baadhi ya vitu nitaviongezea ambavyo nimevifanyia utafiti muda mrefu sana, ambavyo vinasaidia navyo pia kwa mtu wa kawaida kuishi maisha marefu. Kwa mfano, tukiachana na Wajapani, hebu tuchukulie maisha yetu tu ya kawaida ya nchi zingine ambao ndio hatupo kwenye ile rank ambayo Japani wanayo. Kwamba je, sisi maisha yetu ya kawaida, sisi hapa binadamu wa kawaida, kati ya mwanamume na mwanamke nani anaishi sana? Kwa hiyo utakuja kujigundua mwanamke ndo anaishi maisha marefu kuliko mwanamume. Ndio maana kuna wajane wengi. Hiyo sio leo, sio jana, sio juzi, muda mrefu sana. Kuna wajane wengi sana kwa watu waliofiwa na waume zao kuliko watu waliofiwa na wake zao. Umeona? Kwa nini inatokea hivyo? Kwa nini wanawake wao wana hiyo special character kuliko wanaume? Kitu gani ambacho kinawafanya wao waweze kupata hiyo added advantage? Kwa hiyo tukiweza kujua hilo kwamba wanawake wana kitu fulani ambao humu kwenye kitabu nao tutachambua, tutajua kwamba wanawake wana kitu gani ambacho kinawafanya wao waweze kuishi maisha marefu kuliko wanaume. Basi yani swali letu litakuwa limejibiwa na tutapata ufumbuzi wa hili swala ambalo tunalijadili leo. Yaani utakuja kujua kwamba kumbe shida kubwa sio nini, shida kubwa ni kitu fulani. Sawa, na tutajua kwamba kwa hiyo kumbe hiki kitu ndio kinasababisha mambo haya na haya na haya. Okay. Kwa hiyo tukishajua hiyo siri na watu wote tuka-apply hizo njia zinazowafanya wao wanawake waishi muda mrefu, pamoja na tukirudi kwa wenzetu wa Japani ambao tunawachukulia kama mfano wetu, wao wameweza kuishi maisha hayo marefu yote, tutachambua, tutadadavua, tutaingia kiundani na tutakuja kugundua kwamba siri ni ipi. Yaani lazima kuwe na siri. Haiwezekani yani, haiwezekani kwamba eti wao wawe labda na kitu fulani hivi, kwamba kuna kitu fulani hivi wanakula, labda wanakunywa, wanafanya hivi ndio kinawafanya waishi maisha hayo. Hapana. Sawa, wao kuna namna wanavyoishi ndio maana wanaishi maisha marefu. Na hapa kwenye hiko kitu na nimekuja kugundua, nitakuja kumuongelea kuna mtu ambaye inasemekana yeye ndo ameishi maisha marefu za kulingana na rekodi za hivi karibuni. Nimaanisha hivi karibuni, sio jana, sio juzi. Hivi karibuni namaanisha miaka ya hivi karibuni ambayo tunaendelea nayo sisi. Huyu jamaa anaitwa Li Chen Yu. Li Chen, jina lake la Kichina ni Li Chen Yuen, lakini unaweza kusema Li Chen Yu. Kwa nini? Kwa sababu kwa jinsi inavyotamkwa. Kwa hiyo tutaangalia yeye alifanyaje katika kipindi hiko chote cha maisha yake ambayo alikuwa anaishi mpaka akaacquire, kwa sababu yeye alizaliwa mwaka 1600. Kwa hiyo tukuja kuona Li Chi-yun, yeye alikuwa ameishi miaka mingi sana. Aliishi miaka 200 kama 56.
Japokuwa kuna baadhi ya records zingine zinakataa kwamba hakuishi hiyo miaka 256. Wenyewe wanasema aliishi miaka 197, lakini still kwa binadamu wa kawaida kuishi miaka 197, karibia miaka 200, au tuchukulie hiyo miaka 256, yani it's a wonderful. Na siri yeye mwenyewe anasema alikuwa anakunywa lotus berry. Kuna matunda fulani hivi, sijajua kwa lugha ya Kiafrika inaitwaje, ila kuna matunda fulani hivi kama mekundu mekundu, yeye ndo anasema alikuwa anakunywa juisi yake ndio ikamsababisha haishi miaka hiyo yote. Unaona, alizaliwa mwaka 1600 kama 33, 1600 sijui na ngapi, akaja kafa mwaka 1933. 1933 ndio mwaka aliofariki. Lakini alizaliwa miaka 1600 huko, 1600 sijui na ngapi. Kwa hiyo aliishi karibia miaka 200, 257. Sawa. Lakini tutajua kwa nini au tutapata siri ipi ambayo inawafanya baadhi ya watu waishi miaka mirefu. Kwa sababu huyu tumechukulia kama mtu mmoja ambaye aliishi miaka mingi. Hatujui siri yake ilikuwa nini. Lakini hatuwezi kujua na hatuwezi kudadavua kwa sababu yeye ni mmoja. Lakini tunaweza kuchukua Wajapani ambao walikuwa ni wengi, ambao wao wametumia hiyo siri inawafanya waishi miaka hiyo yote. Ili tukijua hii siri yao na tukijua siri kwa nini wanawake wanaishi miaka mirefu, miaka mingi, tukija kuziweka zote pamoja, tunakuja kupata jibu letu, jibu sahihi kwamba okay, kitu ambacho tunahitaji ni kitu hiki. Maana lazima kiwe kitu specific kitakachotuwezesha sisi tuweze kufanikiwa katika maisha na tuweze kuongeza angalau umri wa kuishi kwenye baadhi ya vitu ambavyo tunaweza tukavifanya humo, kwa sababu humo kuna vitu vingi sana. Kuna vitu vingine mtu unaweza kumwambia akashindwa kuvifanya, lakini kuna baadhi ya vitu wengi wetu tunaweza kufanya, kwa sababu kuna siri zingine ni za kawaida sana, na kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo nimeviongezea baada ya kufanya utafiti wa muda mrefu, sio muda mfupi, muda mrefu sana, nikaja kugundua hii kitu ndio kinafanya binadamu tuishi maisha marefu. Uzuri tunafanya bila sisi wenyewe kujua. Sawa? Na kuna vingine tunahisi kama ni vibaya kwetu, lakini kumbe ni vizuri sana kwetu, ambavyo hivyo navyo inabidi tuvistiki na tuviweke katika lifestyle yetu ya kila siku. Mafanikio makubwa sana. Okay guys, have a nice day. Ciao. Subirini kitabu kinatoka mwanzoni mwa mwaka.